Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
DJ Khaled alitangaza juu ya albamu yake ambayo kaipa jina la Khaled Khaled, na alithibitisha kuwa mwanae wa kwanza Asahd atahusu tena kama executive producer. Hakusema ni lini albamu hii itatoka, ila kwa sasa amekuwa akiweka picha nyingi kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa studio. Na msanii wa kwanza ambaye atapatikana kwenye albamu hii ya Khaled Khaled ni HER. Amethibitisha DJ Khaled mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa tayari wameshatengeneza mzigo. Tunasubiri kuona list ya wasanii wengine ambao watapewa linki kwenye albamu hii.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Siku ya Jumapili Ne-Yo alithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa yeye na mke wake Crystal Smith wanatarajia kupata mtoto mwingine hivi karibuni kwa kuweka video fupi wakiwa pamoja wamesimama kwenye kioo, huku Crystal Smith akionyesha tumbo lake. Wawili hao kwa sasa wana watoto wawili na huyu atakuwa ni mtoto wa tatu, lakini kwa Ne-Yo huyu atakuwa ni mtoto wa tano. Watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, aliwapata before ya kuwa na Crystal Smith.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Twitter ndo huwa mahakama ya kila kitu, watu zungumza vitu kwa facts. Sasa kuna kipande cha video kilisambaa sana Twitter kimeonyesha the female rapper Megan Thee Stallion kwenye interview akisema kuwa ipo siku watu watamconsider na kumweka kwenye listi ya OG rappers. Sasa mashabiki kupitia mtandao huo wamemshambulia sana kwa kudai kuwa hawezi kuingia kwenye list ya best female rappers kama Lauryn Hill, Missy Elliott, Lil Kim ama Foxy Brown, na kuwa hata kwenye era ya sasa Nicki Minaj pekee ni real female rapper na hawa wengine bado sana.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Sebastian Tyler huyu ni mtoto wa Wiz Khalifa ambaye alimpata na Amber Rose enzi hizo kabla ya kuachana. Siku ya Jumapili mtoto huyu alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 8, ambapo Wiz Khalifa aliungana na Amber Rose kufanya sherehe ya mtoto wao Halloween birthday party, huku akiwa kwenye mavazi ya kibatman. Kupitia Instagram, Wiz Khalifa alimwandikia hivi mtoto wake: "Happy birthday kid, you are the most important person on the planet to me. Thanks for choosing me to be your parent. Enjoy your big eight." Then Amber Rose kupitia Instagram akaandika hivi: "Happy birthday to my sweet angel boy Sebastian. Can you believe he turned 8 today?" Akawa kama anauliza, then akaendelea kwa kuandika, "He wanted a Halloween Fortnite party and that's what he got. I love you pumpkin." Hayo ilikuwa ni maneno matamu toka kwa Wiz Khalifa pamoja na Amber Rose kwenda kwa mtoto wao Sebastian. Hii si mara ya kwanza kwa Amber Rose na Wiz kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto wao, licha kuwa kwa sasa hawapo pamoja. Na kwenye sherehe hii mume wa Amber Rose Alexander Edward alikuwepo pia.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Habari mbaya ni kuwa hii ndio story namba 1 kwenye story 5, na habari nzuri ni kuwa the hot nagging hitmaker Bobby Shmurda kutoka jela siku ya kesho Jumanne ya Februari 23 baada ya kutumikia kifungo tangu mwaka 2016. Mama mzazi wa Bobby Shmurda, Leslie Pollard, amethibitisha hilo kupitia TMZ. Bobby Shmurda rising to fame mwaka 2014 na kusainiwa na Epic Records baada ya ngoma yake Hot Boys kufanya vizuri na kushika nafasi ya 6 on Billboard Hot 100. Kisha akachia EP yake itwayo Shmurda She Wrote, ilikuwa ni Novemba 2014. Baada ya hapo akafungwa kwa makosa ya mauaji, kumiliki silaha kinyume cha sheria na makosa mengine ya uvunjifu wa amani. Ilikuwa ni 2016 na alihukumiwa miaka 7, lakini ikapunguzwa hadi miaka 5 baada ya kesi yake kuendeshwa kwa miaka 2, na alitakiwa kuachiwa mwaka huu Desemba kabla ya taarifa kutoka kuwa ataachiwa mapema. In the Big Five with me, German Jacob Medek Zedek. Hapa ni SNS. Oh my Yahweh.